Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hapa niko maeneo ya feri, na moja kati ya sababu kubwa na ya msingi sana ambayo imenifanya niwepo hapa katika siku ya leo ni baada ya kuona limepita vuguvugu hapa katikati. Kama tulivyokuwa tunatambua hali ya hewa za mvua mfululizo zilizonyesha katika wiki iliyopita, imetupelekea sisi Jamvi la Habari kuweza kufika katika maeneo haya kuweza kujua hali ya soko la samaki, lakini pia wachuuzi na wao wanazungumza nini, kwa sababu tumejaribu kupita kwenye baadhi ya mitaa kama vile Temeke, maeneo ya Tegeta na kwingineko, na kuangalia hali ya samaki imekuwa imepanda juu kabisa. Kwa hiyo tumeona kuna sababu ya msingi kuja kuongea na wachuuzi ili tuweze kuwajuza basi nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kitoweo hiki cha samaki. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama nilivyokuambia tu katika maeneo ya feri, na moja kati ya mambo ambayo nimekuambia tutakwenda kuyatizama katika siku hii ya leo ni kuhusiana na namna ambavyo wavuvi wanafanya shughuli zao mbalimbali za uvuvi ndani ya bahari. Wengi tumekuwa tukila vitoweo lakini hatuelewi madhila na mashaka ambayo wavuvi wanayapitia katika masuala ya uvuvi. Wanavua kutoka umbali gani na sisi tunakuja tunaweka nyumbani tunakula. Ni mambo ambayo tunakwenda kuyaangalia sasa hivi, na ninaye moja kati ya watu ambao wanashughulika na masuala haya ya uvuvi wa samaki. Kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna chombo ambacho ndo kimetoka kuvua sasa hivi kinatia nanga kwa ajili ya kuweza kushusha samaki na kuweza kuwaingiza katika mnada. Baada ya hapo tutaangalia kwenye mnada kuna nini pia, lakini kwanza tupige story na huyu jamaa yetu. Bwana, tuambie hawa jamaa labda wametoka wapi sasa hivi safari hii ambayo tunaona wanafika?
Hawa jamaa wanatoka hapa hapa melini tu hapa. Wanavua nje melini kwa sababu samaki kashaibuka mwingi. Sasa hawa walikuja asubuhi hapa kama mida ya saa 7. Wakauza samaki hapa kaondoka tena, na wakati wanaondoka tena wamefika nje hapo kidogo wamewakuta samaki wamewavua tena, wanarudi. Kama sasa hivi unaona wamepata samaki wakubwa aina ya jodari, ndio wamekuja sasa hivi, wanakuja wanaleta mnadani kuja kuuza.
Labda kikawaida samaki kwa kipindi hiki, hasa tukiangalia hizi mvua za siku mbili tatu zilizonyesha, upatikanaji wa samaki katika bahari umekuwaje?
Una siku kama ya pili kidogo upatikanaji wa samaki kidogo unalizisha, kwa sababu sasa hivi kuanzia jana na leo samaki kidogo ashaanza kuonekana, lakini kabla ya mvua samaki kidogo alikuwa na tabu. Alafu samaki anakwenda kwa kipindi kuna mabamvua wanasema
Jamvi Online tumejaribu kupita kwenye baadhi ya mitaa kwenye vitongoji tofauti tofauti. Tumeweza kupita Temeke, tumepita sehemu kama Tegeta kuangalia namna gani ambavyo samaki wanapatikana. Lakini tumekuta wale wauzaji wa mitaani samaki wao wanawauza kwa bei ya juu sana, lakini samaki pia wanapatikana katika uchache. Ndio maana ikatufanya sisi tuweze kuja hapa. Wewe unazungumziaje hili?
Hili lilikuwepo, ndio maana kabla ya mvua ile mpaka inakuja kipindi cha mvua samaki alikuwa hapatikani. Alikuwa anauzwa samaki kama huyu hapa anopita sasa hivi. Alikuwa anauzwa anamwenda anapeleka mnadani. Anauzwa huyu hapa hadi 140,000, 130,000 mpaka 180,000. Na hawa dagaa hawa mpaka asubuhi ya leo wameuzwa shilingi 60,000 asubuhi ya leo hii. Lakini ilipofika imefika hadi 65, lakini ilipofika kuanzia saa 4 saa 5 mpaka sasa hivi unaona 25,000 15,000 watu wananunua. Wamekuwa wengi kwa mida hii.
Na labda ukiangalia sasa baada ya kuanza kupatikana kwa samaki, ni samaki wa aina gani ambao kwa sasa hivi wameanza kupatikana kwa wingi zaidi?
Samaki sasa hivi wanapatikana kama unavyoona dagaa, kuna dagaa mchele, kuna jodari, kuna tembouzi ya wachangu wa tembouzi. Kila sasa hivi aina ya samaki mpaka kolekole kaja kavulika mwingi, tayari kashaanza kuonekana hadi songolo, bali tayari ishalegea, samaki kashaanza kuwa mwingi.
Wafanyabiashara labda ambao walikuwa wamekata tamaa na wako nyumbani sasa hivi unawaambia nini?
Tunawaambia waje tu wale wanaouzauza kwenye juu huko waje tu, samaki ashakuwa mwingi.
Naitwa Yusuf Rajabu, ni mfanyabiashara wa sokoni Feri. Kwa mwenendo nilikosoa samaki kutokana na mvua zilizokuwa zimenyesha juzi kati hapa, na zenyewe zisababisha samaki kuadimika kutokana maji ya mvua yanapoingia baharini, yani kwa sababu samaki huwa wanakwenda chini yani. Umeona? Wanakuwa wanajitenga na maji ya baridi. Kwa hiyo sasa hivi tangu imeanza kukata tangu jana mpaka leo hii, at least leo samaki kidogo wameonekana. Sasa kwa hiyo kama kuna wafanyabiashara ambao walikuwa wanasubiria mpaka bei zishuke, leo samaki wameshuka bei yani. Yaani hususan sana dagaa mchele ndio ulikuwa unauzwa ghali. Ulifika mpaka shilingi 80, 70. Leo hii umeuzwa mpaka 30,000 yani.
Okay, labda samaki ambao kwa sasa hivi wanapatikana kwa wingi ukiacha dagaa mchele ni samaki gani?
Yaani kwa samaki wakubwa wanakuja wachache. Umeona? Lakini yani ile wamekuja tu aina tofauti tofauti. Wamekuja sehewa, wamekuja jodari, wamekuja tembozi aina hii hapa hii. Umeona? Kwa hiyo ile kuhusu samaki wakubwa ni wamekuja ni kwa mchanganyiko, lakini sio kwa wingi sana, lakini wametokea na wameonekana leo hapo.
Jinsi ulivyoona hali kwa jana na leo, unafikiri soko linaweza likabadilika tena ikawa ngumu kupata samaki, au unadhani itakuwa sasa hali imerudi katika hali yake ya kawaida?
Bali na season.
Yani na season kuna mwezi mkali alafu kuna kiza. Kwa hiyo ni kwa pindi unapokuta mbala mwezi kali, basi jua ni kwa baharini kwa samaki wanakuwa wanaadimika. Na unapoona kiza, basi samaki wanakuwa wako wengi kwa kipindi hiko. Sana hususan kipindi hiki joto linaanza, samaki watakuwa wengi zaidi, ni tofauti na mwezi wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8. Kwa hiyo ile kuanzia huu hapa wa 10 na kuendelea, yani ile kwa samaki watakuwa wako wengi kutokana na joto.
Ukiacha kuuza samaki, wewe ni mvuvi pia?
Hapana, mimi sio mvuvi.
Sasa wewe samaki unawapata wapi mpaka unafikia unawauza?
Yani ile kwa tunanunua ni kwa wavuvi, yani auction tunakuja yani ile kwa katika kuuza reja reja.
Na kwenye kuuza, unapochukua sasa kutoka kwa mvuvi imefikia kwako, wewe unakuja kuweka kwenye ubao wako. Kupanga bei kunasababishwa au kunatokana na nini kupanga kwamba huyu ni muuze kwa bei hii na huyu ni muuze kwa bei ile?
Yani inategemea ni ile kwa na kiasi ambacho nimenunulia ule mzigo. Umeona? Kwa hiyo kama nitanunua ni kwa maslahi, basi nitauza kwa maslahi. Kama nitanunua ghali, basi itabidi niuze ghali. Na wateja wenyewe wa samaki uzuri wanakuwa washaelewa, kwa sababu yani ile kuhusu samaki hawana guarantee kama nyama. Ukienda buchani kilo ni shilingi 6,000. Sasa unaweza kutolea samaki unauziwa mmoja shilingi 6,000, alafu kesho unauziwa 10,000 huyo huyo. Kwa kutokana na mazingira ambapo wanapokuwa wanabadilika yani. Yeah.
Okay, mtazamaji, tumeweza kuzungumza na wafanyabiashara tofauti tofauti, lakini tukiwa bado tuko hapa ndani ya soko la samaki la Feri, tunakutana na mama yetu ambaye naye pia yupo katika harakati hizi za kutafuta riziki na nini. Tukaona sio mbaya naye tuzungumze naye aweze kutupa hali halisi ya soko la samaki kwa namna ambavyo wanajishughulisha, hususan katika kipindi hiki ambacho samaki walikuwa wameadimika kidogo. Mama, shikamoo sana.
Marahaba, ujambo?
Si jambo mamangu, labda ututambulishe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Bibi Feri jina lingine.
Naitwa nani?
Bibi Feri kwa jina langu lingine Carolina Paulo.
Aha. Mama, tunaona uko kazini na unapambana kuhakikisha kwamba na wewe siku haipiti hivi hivi, lakini tunakuona unajishughulisha pia. Labda utatuambia wewe shughuli zako unafanyaje kwa kifupi sana?
Shughuli zangu ndo kama hivi, wakati huu lazima nihangaike na mie. Ndio hivyo naokoteza kidogo kidogo hivyo hivyo kwenda kukaanga kuuza kupata riziki.
Labda hawa samaki mpaka unawafikia kama hivi unawapata kwa njia gani?
Hawa samaki ndo kama hivi, nikitoka nyumbani nakuja hapa, msingi wenyewe ni mdogo. Sasa inabidi nije nikae nilichokipata kama hivi, maana siku zote nakuwaga tabu. Lakini leo kidogo afadhali, wametoka toka kidogo, nimepata riziki yangu na kwenda kulilia nyumbani.
Ndio.
Nikikaanga kama nimepata kidogo, wanakuja wanakinunua na mimi nipate riziki ya maisha.
Labda unapofika sasa hapa unaanzaje taratibu zako? Kwa sababu tunaona wengine wakifika, kwa mfano wale wafanyabiashara wengine tumeona wakifika, wanawatumia wale ambao ndo wanashuka sasa kutoka kwenye chombo na wanafanya nao biashara, wanakuja wanaweka kwenye meza zao. Labda na wewe unatumia utaratibu upi?
Utaratibu huo sina, kwa vile msingi wangu ni mdogo sana.
Kwa unatumia njia gani sasa?
Natumia hapa, ukimwaga ukinadisha, na mimi ndo napata kupata mnada, nachukua kidogo.
Aha, kwa wewe unakwenda pale wanaponadisha.
Hapa hapa wanaleta. Yaani ukileta fungu kama hilo ikinadisha 10 10, na mimi nikiwa naye nanyosha mkono nazidisha bei.
Aha.
Basi nikipata nashukuru Mungu. Hii barabara huwa inatusumbua, maana foleni inazidi, pale ni padogo, hapa Ikulu hapa.
Barabara ipi tena mama inaleta shida?
Hapa tukipita, yani wakati mwingine magari ya kuvuka yanakuwa foleni.
Ndio.
Sasa magari yetu sisi yanaikuja kutufuata sisi wa abiria wa kwenda kama Gongo la Mboto, lazima foleni ianzie kule ardhi, unaona? Inakuwa inaleta msongamano sana.
Basi wahusika watakuwa wamekusikiliza. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tulikuwa tunazungumza na mama yetu, amezungumza kitu kimoja cha busara sana, na ndio maana sisi Jamvi Online tukaona tuna kila sababu ya kuweza kufika kwenye maeneo kama haya ili kuweza kuzungumza na Watanzania, kwa sababu wao ndio wenye nchi, wanakutana na kero mbalimbali. Kwa hiyo moja kati ya kero ambayo mama ameizungumza hapa ni foleni ambayo wanakutana nayo kwenye barabara. Anasema kwamba imekuwa ikiwachukua wao muda mrefu sana kuweza kufika nyumbani, na wakati mwingine wanafika usiku sana na wanakuwa wamechoka. Kwa hiyo wanaohusika na hii barabara ya Kivukoni kwa maana ya kwamba Manispaa wanahusika moja kwa moja kuweza kuangalia hili tatizo, basi watawasaidiaje wafanyabiashara ambao wanakuwa wanaelekea maeneo ya Gongo la Mboto pamoja na airport jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mpaka hapa ndo tunafikia mwisho wa safari yetu ambayo tulikuwa tumekuja kuangalia nini ambacho kilikuwa kimetokea baada ya kutoweka kwa samaki kwa siku mbili hizi tatu, ambazo tunakuwa tumeelewa kwamba ndani ya siku hizi mbili kulikuwa na mvua ambazo zinaendelea na zikapelekea kupungua kwa samaki katika baadhi ya maeneo, hasa katika mitaa ambayo Watanzania wengi tunatokea. Mimi nikushukuru wewe Mtanzania ambaye ulikuwa pamoja na mimi katika kile nilichokuzungusha na umeweza kujifunza vingi sana. Naitwa Kasidi Fulgence, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.